Kwanza, wanadhibiti vyombo vya habari. Pili, wanadhibiti watu kufanya mikusanyiko ya kihalali kabisa ya kikatiba na kutoa mawazo yao. Hapa nchini wameanza kwanza kudhibiti vyama vya siasa, kuzuia mikutano, kuzuia makongamano, mijadala ya kawaida kabisa kama hii ya bajeti. Tukiwaruhusu wakafanikiwa hii, maana yake ni kwamba kitakachofuata sasa ni nyinyi waandishi wa habari, ndio kitakachofuata. Tunajengewa mazingira ambayo ni mtu mmoja tu anapaswa kuwa na uhuru wa kusema katika nchi. Hili hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa tunalaani vikali kabisa juhudi zozote zile ambazo serikali ya Rais Magufuli inafanya kulinda udikteta, kujenga katika nchi yetu udikteta, kuruhusu tabia za kidikteta kujengeka katika nchi. Tunalaani kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo tumeshaachana nayo kwa takribani miaka 20. Na nataka nitoe salamu maalum kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa kama sisi wengine wote. Lazima wawe na uwezo wa kumdhibiti rais anayetokana na chama chao. Leo hii Rais Magufuli sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani sio mwenyekiti, hajapewa mwenyekiti. Yeye ni mjumbe tu wa kamati kuu kwa sababu ya cheo chake cha urais. Chama cha Mapinduzi wakae na kiongozi wao, wamwambie, wasimuogope. Manake inavyoonyesha dhahiri ni kwamba kila mtu anaogopa kumwambia rais kwamba unachokifanya hiki sio sahihi. Kila mtu anaogopa. Wabunge wa CCM wanaogopa, mawaziri wanaogopa, wajumbe wa kamati kuu ya CCM wanaogopa. Sisi hatumuogopi Magufuli. Hatumuogopi kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ni rais tu. Na leo anaweza kuwa rais, kesho kaondoka kwenye urais. Anachokifanya katika nchi yetu sio sahihi. Na sasa tumeanza kuona ni kwa nini ziara yake ya kwanza nje alikwenda Rwanda. Alikwenda kujifunza namna ya kudhibiti upinzani katika nchi. Tunachomwambia ni kwamba Tanzania sio Rwanda. Hii ni nchi huru, nchi ya kidemokrasia, na itaendelea kuwa nchi ya kidemokrasia. Na tumekuwa tukimwambia, na jana viongozi wangu hapa wamemwambia kwamba kama unataka kupambana na rushwa sawa sawa, ruhusu demokrasia. Kama wewe unaminya demokrasia, unataka kuficha nini? Moja ya jambo ambalo tulikuwa tunataka kumwambia katika mkutano wetu wa jana ni kwamba rais yeye ameingia na ajenda ya kudhibiti rushwa, chombo ambacho kinatambua kikatiba kwamba kuna ubadhirifu katika nchi au la ni ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais Magufuli toka aingie madarakani, yeye anaidhibiti ofisi isifanye kazi. Tuliwaambia Mbagala kwamba ofisi ile imekatwa bajeti yake kutoka shilingi bilioni 69 ambazo kamati ya bajeti ilipitisha, na sheria inataka kwamba ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali bajeti yake haipitishwi na serikali, inapitishwa na kamati ya bunge, kwa sababu haiwezekani mkaguliwa akapanga bajeti yanayekwenda kumkagua. Kamati ikapitisha bilioni 69. Rais Magufuli kwenye kabineti akaagiza wapewe bilioni 32. Baada ya kelele tulizopiga wamepandisha mpaka bilioni 44. Bado ni kiwango kidogo, kwa sababu kama umepanua budget, umeikuza budget, ina maana kwamba kazi ya mkaguzi inaongezeka zaidi. Mkaguzi aliyekuwa anakagua bilioni 20, trilioni 22 itabidi akague trilioni 29. Kwa inategemea kwamba bajeti ya mkaguzi lazima iongezeke. Haya Rais kumsaidia. Yeye anaagiza jeshi la polisi lidhibiti upinzani. Hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Na kwa hali hii anayokwenda, Rais Magufuli ajiandae kuwa rais wa temu moja, kwa sababu Watanzania hawatamkubalia kuleta udikteta katika nchi. Na akumbuke, wakati wa mfumo wa chama kimoja, wakati wa Mwalimu Nyerere na muda kidogo wa Mwinyi, toka mwaka 61 mpaka mwaka 92, Mwalimu Nyerere peke yake kulikuwa na majaribio ya kumpindua manane, kwa sababu watu walikuwa hawana breathing space, walikuwa hawana mahala pa kutolea vinyongo vyao. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 92, nchi haijawahi kupata jaribio hata moja la kupindua serikali, kwa sababu watu wana breathing space. Akikasirika ataenda Mwembe Yanga, ataenda Mbagala, ataenda Kibanda Maiti Zanzibar, ataenda Mwanza, ataenda Kigoma, atahutubia, vitaisha, mambo yanaendelea. Sasa hivi anavyotuminya, watu wanatafuta njia zingine. Na hili rais lazima alijue. Wenzake waliopita sio wajinga kuachia demokrasia kushamiri. Kwa hiyo tunataka kumwambia rais, lakini hasa hasa chama chake, sababu inavyoonyesha sasa hivi Magufuli amekuwa ni miungu mtu, hamna mtu anayemwambia. Sisi tutamwambia tu, atatushughulikia sisi, atatufunga, atafanya nini, watakuja wengine watamwambia tu, kwa sababu demokrasia ni sehemu muhimu sana ya maisha yetu. Kwa hiyo waandishi, sisi tumeamua mambo mawili. La kwanza, tutaendelea na kongamano letu kesho kuanzia saa 9 hapa ofisini kwetu. Tutawaalika Watanzania wanaotaka kujadili kuhusu bajeti waje tujadiliane kuhusu bajeti. Jana mlipewa uchambuzi wetu, ni uchambuzi mzuri sana ambao una mambo mengi tu ambayo serikali ingeweza kuyatumia, ambao una mambo mengi ambayo wabunge wangeweza kuyatumia kujenga hoja kwenye bunge. Kwa hiyo kesho tutakutana tena, wale ambao mmepewa mnaweza mkaja na nani zenu na maswali pia mkauliza, na wananchi wakauliza maswali kwa ajili ya bajeti. Ni haki ya Watanzania kujadili bajeti yao, wawe ndani ya bunge au nje ya bunge, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili bajeti. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili shughuli zetu mbalimbali. Pili, polisi kama wanataka kumkamata raia yeyote, kuna taratibu za kukamata, sio kuvizia. Na sisi tulichokifanya ni kuwaonyesha kwamba wao walipewa amri. Ndio maana jana waandishi wa habari ukimuuliza mkuu wa polisi wa Kinondoni anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Ukimuuliza mkuu wa polisi wa kanda Kamanda Sirro anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Wote wanatoka kwa IGP. IGP kaagizwa na rais. Juzi aliagizwa kwamba lazima nilale ndani Jumamosi. Hawakuweza kunipata. Jana wakaagizwa kwamba ikifika saa 1 jioni niwe nimekamatwa. Hawakuweza kunipata. Kwa sababu tunawaambia mtatukamata according to our own terms, not according to their terms. Kama wananihitaji, simu zangu wanazijua, wasaidizi wangu wanawajua, watutaarifu, tutakwenda polisi bila shida yoyote. Sababu wao ni chombo cha kutunza amani ya nchi. Hatuwezi kukimbia kutunza amani ya nchi. Wasituvizie. Ofisi zetu zipo, simu zetu zipo, waje kwa taratibu zinazotakiwa. Na muwaulize polisi kwa nini wanavizia viongozi? Kwa nini wanataka kukamata kwa kuvizia? Kwa nini hawapati taratibu za kawaida? Wiki iliyopita wamenipigia simu, nimekwenda. Kwa nini wanivizie vizie weekend, Jumamosi, Jumapili, ili wapate nini? Kwa hiyo tunawaambia polisi kwamba wafuate taratibu za kukamata, na sisi tutakuwa tayari, tutakwenda, tutajieleza kwa maswali ambayo tunataka Kutuuliza, lakini wasifanye kwa namna ambavyo wamejaribu kufanya siku mbili zilizopita. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho kwenye kongamano letu kuanzia saa 9. Tutaendelea kujadili bajeti, tutaendelea kutambua bajeti kabla waziri kufanya majumuisho ya bajeti. Na tunataka kuambia Watanzania kwamba sisi tutaendeleza mapambano ya kulinda demokrasia. Lazima tuendelee kufanya siasa, na serikali haiwezi kutuzuia kuendelea kufanya siasa. Hatukani mtu. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, hamjasikia matusi hata siku moja. Hatuhatarishi amani. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, mmeona hata sisimizi ya kukanyagwa. Mikutano yetu yote ni mikutano ya masuala, na hata jana kongamano lililozuia la masuala halikuwa na jambo lolote la ajabu. Sawa, inawezekana kuna vitu ambavyo serikali haitaki kuvisikia, kwamba serikali inatuambia kwamba imepandisha bajeti kwa asilimia 32. Ukweli ni kwamba bajeti haijapanda kwa sababu shilingi imepoteza thamani. Kwa hiyo kilichoongezeka ni mabadiliko tu ya exchange rate ya shilingi dhidi ya dola. Hakuna bajeti iliyoongezeka. Haya ni mambo ambayo lazima tuyaseme ili serikali iweze kujua. Bila kusema serikali itajuaje kwamba wananchi mawazo yao ni haya na haya na haya? Kwa hiyo nilikuwa naomba waandishi wa habari mtufikishe salamu zetu hizo. Leo nimeona vyombo vya habari, wengine wanasema Zitto asakwa, wengine wanasema Zitto atoweka, wengine wanasema Zitto mtata. Nataka kuwahakikishia wananchi wangu wa Kigoma mjini kwamba mimi nipo sawa kabisa, na ni kweli kwamba tumekuwa tukisakwa na polisi toka juu, lakini tumewaonyesha polisi kwamba watatukamata kwa mujibu wa temu zetu sisi tunavyotaka, sivyo wanavyotaka wao kuvizia vizia, na polisi wafahamu kama anataka nipo. Kwanza wanadhibiti vyombo vya habari. Pili, wanadhibiti watu kufanya mikusanyiko ya kihalali kabisa ya kikatiba na kutoa mawazo yao. Hapa nchini wameanza kwanza kudhibiti vyama vya siasa, kuzuia mikutano, kuzuia makongamano, mijadala ya kawaida kabisa kama hii ya bajeti. Tukiwaruhusu wakafanikiwa hii, maana yake ni kwamba kitakachofuata sasa ni nyinyi waandishi wa habari, ndio kitakachofuata. Tunajengewa mazingira ambayo ni mtu mmoja tu anapaswa kuwa na uhuru wa kusema katika nchi hili. Hatuwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa tunalaani vikali kabisa juhudi zozote zile ambazo serikali ya Rais Magufuli inafanya kulinda udikteta, kujenga katika nchi yetu udikteta, kuruhusu tabia za kidikteta kujengeka katika nchi. Tunalaani kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo tumeshaachana nayo kwa takribani miaka 20. Na nataka nitoe salamu maalum kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa kama sisi wengine wote. Lazima wawe na uwezo wa kumdhibiti rais anayetokana na chama chao. Leo hii Rais Magufuli sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani sio mwenyekiti, hajapewa mwenyekiti. Yeye ni mjumbe tu wa kamati kuu kwa sababu ya cheo chake cha urais. Chama cha Mapinduzi wakae na kiongozi wao, wamwambie, wasimuogope. Manake inavyoonyesha dhahiri ni kwamba kila mtu anaogopa kumwambia rais kwamba unachokifanya hiki sio sahihi. Kila mtu anaogopa. Wabunge wa CCM wanaogopa, mawaziri wanaogopa, wajumbe wa kamati kuu ya CCM wanaogopa. Sisi hatumuogopi Magufuli. Hatumuogopi kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ni rais tu. Na leo anaweza kuwa rais, kesho akaondoka kwenye urais. Anachokifanya katika nchi yetu sio sahihi. Na sasa tumeanza kuona ni kwa nini Ziara yake ya kwanza nje alikwenda Rwanda. Alikwenda kujifunza namna ya kudhibiti upinzani katika nchi. Tunachomwambia ni kwamba Tanzania sio Rwanda. Hii ni nchi huru, nchi ya kidemokrasia, na itaendelea kuwa nchi ya kidemokrasia. Na tumekuwa tukimwambia, na jana viongozi wangu hapa wamemwambia kwamba kama unataka kupambana na rushwa sawasawa, ruhusu demokrasia. Kama wewe unaminya demokrasia, unataka kuficha nini? Moja ya jambo ambalo tulikuwa tunataka kumwambia katika mkutano wetu wa jana ni kwamba rais yeye ameingia na ajenda ya kudhibiti rushwa, chombo ambacho kinatambua kikatiba kwamba kuna ubadhirifu katika nchi au la, ni ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais Magufuli toka aingie madarakani, yeye anaidhibiti ofisi isifanye kazi. Tuliwaambia Mbagala kwamba ofisi ile imekatwa bajeti yake kutoka shilingi bilioni 69 ambazo kamati ya bajeti ilipitisha, na sheria inataka kwamba ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, wenzake waliopita sio wajinga kuachia demokrasia kushamiri. Kwa hiyo tunataka kumwambia rais, lakini hasa hasa chama chake, sababu inavyoonyesha sasa hivi Magufuli amekuwa ni miungu mtu, hamna mtu anayemwambia. Sisi tutamwambia tu, atatushughulikia sisi, atatufunga, atafanya nini, watakuja wengine watamwambia tu, kwa sababu demokrasia ni sehemu muhimu sana ya maisha yetu. Kwa hiyo waandishi, sisi tumeamua mambo mawili. La kwanza, tutaendelea na kongamano letu kesho kuanzia saa 9 hapa ofisini kwetu. Tutawaalika Watanzania wanaotaka kujadili kuhusu bajeti waje tujadiliane kuhusu bajeti. Jana mlipewa uchambuzi wetu, ni uchambuzi mzuri sana ambao una mambo mengi tu ambayo serikali ingeweza kuyatumia, ambao una mambo mengi ambayo wabunge wangeweza kuyatumia kujenga hoja kwenye bunge. Kwa hiyo kesho tutakutana tena, wale ambao mmepewa mnaweza mkaja na nani zenu na maswali pia mkauliza, na wananchi wakauliza maswali kwa ajili ya bajeti. Ni haki ya Watanzania kujadili bajeti yao, wawe ndani ya bunge au nje ya bunge, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili bajeti. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili shughuli zetu mbalimbali. Pili, polisi kama wanataka kumkamata raia yeyote, kuna taratibu za kukamata, sio kuvizia. Na sisi tulichokifanya ni kuwaonyesha kwamba wao walipewa amri. Ndio maana jana waandishi wa habari ukimuuliza mkuu wa polisi wa Kinondoni anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Ukimuuliza mkuu wa polisi wa kanda Kamanda Sirro anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Wote wanatoka kwa IGP. IGP kaagizwa na rais. Juzi aliagizwa kwamba bajeti yake haipitishwi na serikali, inapitishwa na kamati ya bunge, kwa sababu haiwezekani mkaguliwa akapanga bajeti yanayekwenda kumkagua. Kamati ikapitisha bilioni 69. Rais Magufuli kwenye kabineti akaagiza wapewe bilioni 32. Baada ya kelele tulizopiga wamepandisha mpaka bilioni 44. Bado ni kiwango kidogo, kwa sababu kama umepanua budget, umeikuza budget, ina maana kwamba kazi ya mkaguzi inaongezeka zaidi. Mkaguzi aliyekuwa anakagua bilioni 20, trilioni 22 itabidi akague trilioni 29. Kwa inategemea kwamba bajeti ya mkaguzi lazima iongezeke. Haya ndio mambo ambayo tunataka kumwambia rais, kumsaidia. Yeye anaagiza jeshi la polisi lidhibiti upinzani. Hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Na kwa hali hii anayokwenda, Rais Magufuli ajiandae kuwa rais wa temu moja, kwa sababu Watanzania hawatamkubalia kuleta udikteta katika nchi. Na akumbuke, wakati wa mfumo wa chama kimoja, wakati wa Mwalimu Nyerere na muda kidogo wa Mwinyi, toka mwaka 61 mpaka mwaka 92, Mwalimu Nyerere peke yake Kulikuwa na majaribio ya kumpindua manane, kwa sababu watu walikuwa hawana breathing space, walikuwa hawana mahala pa kutolea vinyongo vyao. Toka mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 92, nchi haijawahi kupata jaribio hata moja la kupindua serikali, kwa sababu watu wana breathing space. Akikasirika ataenda Mwembe Yanga, ataenda Mbagala, ataenda Kibanda Maiti Zanzibar, ataenda Mwanza, ataenda Kigoma, atahutubia, vitaisha, mambo yanaendelea. Sasa hivi anavyotuminya watu kutafuta njia zingine, na hili rais lazima alijue. Lazima nilale ndani Jumamosi. Hawakuweza kunipata. Jana wakaagizwa kwamba ikifika saa 1 jioni niwe nimekamatwa. Hawakuweza kunipata. Na kwa sababu tunawaambia mtatukamata according to our own terms, not according to their terms. Kama wananihitaji, simu zangu wanazijua, wasaidizi wangu wanawajua, watutaarifu, tutakwenda polisi bila shida yoyote. Sababu wao ni chombo cha kutunza amani ya nchi. Hatuwezi kukimbia kutunza amani ya nchi. Wasituvizie. Ofisi zetu zipo, simu zetu zipo, waje kwa taratibu zinazotakiwa. Na muwaulize polisi kwa nini wanavizia viongozi? Kwa nini wanataka kukamata kwa kuvizia? Kwa nini hawapati taratibu za kawaida? Wiki iliyopita wamenipigia simu, nimekwenda. Kwa nini wanivizie vizie weekend, Jumamosi, Jumapili, ili wapate nini? Kwa hiyo tunawaambia polisi kwamba wafuate taratibu za kukamata, na sisi tutakuwa tayari, tutakwenda, tutajieleza kwa maswali ambayo tutataka kutuuliza, lakini wasifanye kwa namna ambavyo wamejaribu kufanya siku mbili zilizopita. Kwa hiyo tunawakaribisha kesho kwenye kongamano letu kuanzia saa 9. Tutaendelea kujadili bajeti, tutaendelea kutambua bajeti kabla waziri kufanya majumuisho ya bajeti. Na tunataka kuambia Watanzania kwamba sisi tutaendeleza mapambano ya kulinda demokrasia. Lazima tuendelee kufanya siasa, na serikali haiwezi kutuzuia kuendelea kufanya siasa. Hatukani mtu. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, hamjasikia matusi hata siku moja. Hatuhatarishi amani. Nyie mmehudhuria mikutano yetu, mmeona.